Wakati huu ambao ligi inaelekea ukingoni na mara nyingine nyingi ambazo ligi pia zimekuwa zikielekea ukingoni, kumekuwa na taarifa tofauti tofauti kuhusu namna na jinsi ya kuboresha kikosi chao, ikiwa ni pamoja na baadhi ya nyota wengine kuachwa katika msimu huo mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaongeza nguvu nyingine, kwa sababu unafahamu iko listi ya wachezaji ambayo huwa ndo mwisho ili kutokusajili ama kusajili tena, basi inahitaji kuweza kupunguza idadi ya wachezaji ama aina fulani ya wachezaji ambao kocha ama benchi la ufundi linakuwa halina mipango nao. Na hivyo hili kwa upande wa Simba nalo katika msimu huu wa 2020 2021 ambao unaelekea ukingoni, huku Simba pia wakitaraji kuweza kukipiga katika michezo yao kadhaa iliyosalia ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kuibuka na ubingwa ambao uko wazi mikononi mwao mpaka hivi sasa, na kwa kiasi kikubwa pia ni kwa sababu ya hatua ambayo wameweza kuifikia na ile hatua ambayo bado wangali wapo. Sasa wako baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda Simba wakaachana nao kwa ajili ya kuweza kuongeza wachezaji wengine, ikiwa ni pamoja na wengine pia kuweza kuuzwa ili kuona namna gani ambavyo kila kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa upande wa Simba ambao pia wanaoachwa kuweza kuongeza idadi ya wachezaji wengine ambao kocha ameweza kuwataja. Kuna listi ya wachezaji watano ambao kocha Didi Gomes da Rosa aliweza kutaja kwamba aliweza kueleza kwamba anahitaji wachezaji watano ambao kwa kiasi kikubwa pia hii ni kutokana na mahitaji yake na kile ambacho yeye anakifikiria kuelekea kwenye msimu ambao unafuata, kwa maana ya kile ambacho kipo kwenye matarajio yake. Wako baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye mipango yake na kuna baadhi ya wachezaji hana mpango nao kuelekea kwenye msimu mpya wa 2021 2022. Sasa kuhusiana na nini na nini ambacho kinaangaliwa kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ambazo zipo, kwa maana ukiangalia ili Simba wasajili wachezaji wa kigeni, maana yake wanahitaji kuweza kuachana na wachezaji wa kigeni. Kama wanataka wachezaji wawili wa kigeni, maana yake waachane na wachezaji wengine wawili wa kigeni ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Ukitazama kwa kiasi kikubwa unaweza pia ukawa na taswira hiyo ambayo unaieleza moja kwa moja kwamba Simba Sports Club imekuwa ikitaja kwamba wanaachana na Ibrahim Haji Migomba, na Ibrahim Haji Migomba imedaiwa kwamba huenda akatoa katika klabu ya KMC, lakini upo uwezekano mkubwa pia kuachana na Jonas Gerard Mkude. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matamko tofauti tofauti pia kutoka kwa CEO Barbara Gonzalez, na kama utakuwa umeliona mojawapo ni kuhusiana na lile ambalo alikuwa ameliandika kuhusu wachezaji wasio na moyo wa kujitolea kuhusu klabu ya Simba, na hivyo pia hii ni moja ya vitu ambavyo vimetazamiwa kwa kiasi kikubwa na kuleta taswira ya tofauti. Ukitazama ameandika ni hatari sana kushikilia wachezaji ambao hawana uchu na mafanikio na njaa kutaka kucheza. Haya ni maneno ya Barbara Gonzalez, CEO wa Simba. Ni hatari sana kushikilia wachezaji ambao hawana uchu na mafanikio, njaa ya kutaka mafanikio. Hii ni kitu ambacho kimeandikwa kwa maana kwenye iliripotiwa kwenye ukurasa rasmi wa Barbara Gonzalez, nasi pia tukapita nayo na kuona namna gani. Sasa ukiachana na Ibrahim Haji Migomba, Jonas Gerard Mkude, Francis Nyambura Kahata walishakwisha kuachana naye Simba, lakini iko taarifa pia kuhusiana na Perfect Talenda Chikwende kwamba huenda akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Zanaco pale Zambia kwenda kuendelea kukipiga, huku Simba pia wakimchukua Moses Phiri. Lakini jina la Louis Miquissone Konde Boy huenda likawa mara ya mwisho kulitaja hapa nyumbani nchini Tanzania na likatajwa kwa historia tu. Hii ni kutokana na yeye kuhitajika na klabu za Mamelodi Sundowns, Al Ahly na klabu nyingine kubwa African Giants kadhaa wameendelea kumhitaji na kuweka kwenye rada zake, huku Simba pia wakiwa tayari kwenye makubaliano waliyofanya ni kwamba walikubaliana kuweza kumwachia Louis Miquissone kwenda kujiunga na klabu hizo kwa dau la bilioni 2.5 ambazo pia zimetajwa kwamba huenda zikatolewa kwa pande hizo. Sasa ukiachana na wachezaji hao, wako wachezaji wengine mbalimbali wakiwemo Gadiel Michael Mbaga, beki wa kushoto ambaye anacheza upande anacheza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, lakini huku akitajwa pia kina David Luhende ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kuwa mbadala endapo kama wakiondoka kwa wachezaji hao. Lakini kocha Didi Gomes da Rosa ameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji wachezaji watano katika maeneo matano tofauti tofauti. Anahitaji beki wa kati, anahitaji beki wa pembeni, Anahitaji kiungo mkabaji, anahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba na kushambulia kwa maana namba 8, lakini pia anahitaji mshambuliaji mwenye uwiano mzuri wa ufungaji wa mabao, na hili pia limekuwa likitajwa kwamba Kadima Kabangu ndiye miongoni mwa wachezaji ambaye anatajwa huenda akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mamemba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, katika kulisakata kabumbu na kuona namna gani ambavyo wanaweza kafanya, kwa sababu ukiangalia namna na jinsi ambavyo Simba imekuwa kwa siku za hivi karibuni, basi utakubaliana nami kwamba kumekuwa na uwezekano mkubwa sana na kile ambacho kinafuata kwa maana ya uangalizi, lakini yale pia ambayo yapo kwa maana ya ni kitu gani ambacho kifanyike kwa upande wa klabu ya Simba ili kuweza kuimarisha. Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji, timu ya Simba imekuwa na safu ya ushambuliaji bora sana mpaka hivi sasa. Boko na mabao 14, ametoa assist 2. Kagere amefunga bao 11, Mugalu amefunga bao 10 na assist 2. Chama amefunga bao 8, ameassist mara 13. Luis Miquissone amefunga mabao 9, ameassist mara 10. Wamefunga jumla mabao 52. Sasa ukiangalia hiyo inakupa chachu ya kujiuliza ni nini ambacho Simba wanatakiwa kuweza kukifanya kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimarika zaidi na uimara ambao wanao, kwa sababu wamekuwa imara, na ndio maana unaangalia takwimu hizo nazo endelea kukutajia na takwimu zingine tofauti tofauti. Sasa mtazamo wako unaweza kuwa ni bora zaidi kama ukiniandikia hapa, kwa maana ya kile ambacho Simba wameendelea kuwa bora kwacho kwa muda mrefu zaidi, ni nini ambacho Simba wakifanye katika kuhakikisha kwamba wanakuwa imara zaidi katika msimu unaofuata kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya ligi kuu ambako ndio mabingwa na watetezi, lakini ndio vinara na wanaelekea kutoa ubingwa wao wakiwa na alama zipatazo 73 hivi sasa, wakiwa wamewazidi Young Africans wanashika nafasi ya pili, lakini pia Azam na timu zingine tofauti tofauti wakionyesha dalili za mapema na wanahitaji alama zipatazo 3 tu, huku pia wakisema wanaotumia mchezo wa Julai 3 dhidi ya Young Africans wa Kariakoo Derby kuwa miongoni mwa michezo ambayo inatazamiwa kwa jicho la ziada zaidi kuona namna gani ambavyo wanaweza kutumia kama mchezo wao wa kutangazia ubingwa wa VPL, na hili kama litawezekana, basi huenda ikawa ni furaha zaidi kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wanatangaza ubingwa mbele ya watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans, lakini pia wakiwa na furaha ama kilele cha furaha kutokana na kile ambacho wanakitazamia wenyewe miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania Simba Sports Club, kwamba wanautoa ubingwa mara 4 mfululizo, na hii ni historia nyingine kwa maana ya kutoa ubingwa huo, lakini pia wakipambana kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni mafanikio makubwa sana ambayo Simba wameyapata. Sasa kwako wewe, mtazamo ni upi? Maoni yako ni yapi? Na kile ambacho unakifikiria moja kwa moja unaweza pia ukanieleza moja kwa moja kuhusiana na hili. Simba wafanye nini? Waongeze wachezaji katika eneo gani? Jambo ambalo pia unaweza ukanijuza moja kwa moja nami nikayasoma maoni yako na kupitia kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika popote pale ulipo.